Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiagiza Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kuishughulikia sheria ya vyombo vya barabarani na kuharakisha mchakato wa kuwapatia wazee vitambulisho maalum vitakavyowasaidia kulipa nusu nauli kama ilivyo kwa wanafunzi na watu wenye ulemavu. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo tarehe 7 Oktoba kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wazee duniani katika ukumbi wa ZSSF Tibirinzi, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba.
Nitaitaka Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo zimeelezwa leo hapa, ikiwemo hii ya kutoa kipaumbele kwa huduma za mfuko wa huduma za afya inatekelezwa kikamilifu, lakini vile vile kuongeza madaktari wa magonjwa ya wazee ambao kwa sasa bado ni wachache sana. Kuhusu swala la mtazamo hasi wa jamii kwa wazee, kama vile kuwashtumu kwa uchawi na mambo kama hayo, hili ni letu sote. Ninawaomba viongozi wa dini walikemee kwa nguvu zao zote, lakini Wizara ya Maendeleo ya Jamii ifanye kazi ya kutoa elimu ili jamii ifahamu kwamba hakuna jambo baya duniani kama kumshtumu mzazi wako au mzee kwa maswala kama haya ya uchawi. Hawa ndio waliotulea kufikia hapa. Wangekuwa wachawi wangetumaliza kabla hujafikia umri huu wa kumshtumu yeye.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameziagiza taasisi zote za serikali zinazotoa huduma za ustawi kwa wazee kuzishughulikia haraka na kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wazee hao. Taasisi zilizopewa maagizo hayo ni Wizara ya Afya kuagizwa kuandaa madirisha maalum, hospitali zote kutoa huduma bora za wazee kwa kuwapa kipaumbele, pamoja na kuongeza madaktari bingwa wa magonjwa ya wazee. Halikadhalika, Wizara ya Fedha imeagizwa kuandaa bajeti maalum ya kuendesha mabaraza ya wazee pamoja na kufungua madirisha maalum kwenye benki na vituo vyote vinavyotoa huduma za fedha kuwapa kipaumbele wazee hao. Rais Dr. Mwinyi amesema serikali imeandaa na inaendelea kutekeleza sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014 ambayo imeweka mikakati madhubuti ya kusimamia maendeleo ya wazee.
Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kushirikiana na jumuiya na mabaraza ya wazee katika ngazi za mkoa, wilaya na shehia, inafanya kila juhudi katika kusimamia na kuimarisha maendeleo ya wazee nchini. Hadi sasa shehia na wilaya zote nchini zimeshaanzisha mabaraza ya wazee. Kwa hakika hii ni hatua kubwa, kwani mfumo huu wa kuwepo mabaraza kuanzia ngazi ya chini kabisa unasaidia katika kupeleka taarifa kwa wepesi na kurahisisha utatuzi wa changamoto pale zinapotokea.
Ili kupata taarifa zaidi, fuatilia Zinjibar TV. Subscribe, like, share na comment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.